Na mtazamaji wa Ayoma TV, ni mara baada ya kukamilika kwa dakika 90, tupo na nahodha wa timu ya Mbeya Kwanza. Nahodha, nitangulize pole kwa kupoteza mchezo.
Shukrani sana, shukrani.
Mlihitaji alama tatu muhimu ambazo zingewatengenezea nafasi ya kuendeleza mbio zenu za kutokushuka daraja, lakini mmezidi kuzififisha. Yapi hasa malengo yenu baada ya kupoteza mechi hii?
Si baada ya kupoteza mechi hii, si tumechukulia imeisha. Pia bado tuna nafasi ya kusalia kwenye ligi kwa mechi zilizokuwa zimebaki, na tunaamini tutaendelea kupambana mpaka mwisho, tutahakikisha tunabaki salama.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza ni mlianza kwa kukamia sana, ambapo tulikuwa tunaona ni kama mnapaki basi, lakini mliporuhusu bao moja mmerudi dakika 45 za kipindi cha pili ni kama mlikuwa mmefunguka kiasi cha kuwaruhusu Azam kuadhibu kwa goli lingine. Unafikiri waliwawini wapi hasa ambapo ninyi mlishindwa kupata matokeo?
Labda nikukosoe kwanza, si hatujakamia game, lakini tumekuja na plani hiyo, tumekaba high pressure. Bahati mbaya tumefanya kosa dakika ya mwisho kipindi cha kwanza, ameweza kutufunga goli moja. Kwa basi ndo mpira, tumerudi kipindi cha pili, tumejaribu kupushi, haikuwa game yetu, tumefunga goli lingine, basi ndo mpira, tunaangalia mechi zinazofuata.
Ndio, mmepoteza mchezo, lakini yapi hasa matarajio ya ninyi wachezaji endapo timu itashuka daraja? Ni kiasi gani mioyo yenu itapondeka, au ni kipi hasa kama wachezaji mmekipanga kukifanya kuhakikisha kwamba mnaendelea kusalia katika ligi kuu na kupata matokeo ambayo ni bora zaidi?
Kiukweli si tunapambana mpaka mwisho, au mengine ya kushuka daraja tutajua baada ya ligi kuwa imeisha, lakini mpaka sasa hivi, kuanzia sasa hivi na tunaendelea, tutapambana mpaka mwisho. Kama Mbeya Kwanza, wachezaji tutapambana pamoja na viongozi, makocha, benchi la ufundi pia. Kwa hiyo tutapambana mpaka mwisho. Haya ya kushuka daraja bado tutafikiri, tutajua baada ya msimu kuisha.
Naam, leo mmecheza katika uwanja huu saa 12:30, lakini kuna mechi ambayo imeanza sasa hivi ya Yanga dhidi ya Coastal Union. Nani hasa hapa unayempa karata ya ushindi katika mechi ya leo kati ya Yanga na Coastal Union?
Mpira ni dakika 90. Kwa hiyo yoyote atakayekuwa bora
Lakini kwa ubora wa vikosi unakufanya wewe uamue kusema kwamba asilimia kadhaa nampa fulani na kwa asilimia fulani kadhaa nampa fulani.
Ndio maana kwa mpira naweza nikasema timu fulani inaweza ikapata matokeo na ikakosa. Kwa hiyo ni mambo ya mpira, tusubiri dakika 90, dakika ndo zitaamua nani mshindi.
Niseme asante sana kwa muda wako.
Shukrani kaka.